ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu sana katika kipindi cha Uliza Ujue, kipindi ambacho kinakujia kila siku na wakati kama wa leo, na bila shaka hapo nyumbani ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukujalia kwa kadri ya majala yake. Katika kipindi chetu cha leo basi nikukaribisha sana. Utakuwa nami mtayarishaji na mtangazaji wako Khair James, lakini pia pamoja nami ninao wageni wangu hapa, nao si wengine bali ni Sheikh Hamza Rajab pamoja na Sheikh Hamza Mansoor. Karibuni sana katika studio za Mahaasin siku ya leo. Karibuni sana. Naam. Kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, katika kipindi chetu cha Uliza Ujue kunakuwa na maswali ambayo unapata fursa ya kupiga simu moja kwa moja hapa studio na kuuliza, lakini pia kuna maswali ambayo unakuwa umeyatanguliza kwa njia ya SMS ambayo pia tunayapa fursa ya mwanzo kabisa kuweza kujibiwa. Miongoni mwa maswali ambayo yalitumwa kwa ajili ya kupata majibu usiku wa leo ni pamoja na swali linalosema: Asalamu alaikum, mimi nauliza kama mnacheza vikoba kina mama, mtu anakopa kama 50,000 lakini ukilipa deni unalipwa 55,000. Lakini ile inayozidi wanakuwekea kama akiba, siku mkigawana kila mtu anachukua hela yake iliyozidi yeye mwenyewe, hakuna mtu anakula hela ya mwenzie. Je, hii pia ni riba? Sheikh Hamza Mansoor.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ama kwa mujibu wa muulizaji dada yetu katika imani, ni hizi SACCOS ambazo hivi sasa zimeanzishwa. Kulingana na swali lake alikuwa amelielezea, je, pindi ambapo wanapokuwa wametoa shilingi 50,000 kila mwezi, kisha wakati watakuja kulipwa ile ziada inakuwaje ambayo inauzidi shilingi 50,000? Ndivyo alivyouliza. Jawabu ni kwamba kwa mujibu wa sheria ni kwamba baadhi ya wanazuoni wameona kwamba hizi SACCOS sio haramu maadamu zinaendeshwa katika misingi ya Kiislamu. Ama ile fedha ambayo inaozidi, maadamu atakuja kurejeshiwa yeye mwenyewe, atakuja kurejeshiwa yeye mwenyewe kwa misingi kwamba pale ambapo anapoitaka atapewa kwa wakati wake yeye mwenyewe, anapoitaka pesa yake pindi kajitoa kwenye SACCOS ambayo ya Kiislamu, ambayo haina riba ndani yake, haina shubha ndani yake, akaamua kuja kuichukua pesa yake baada ya kujitoa, anapewa bila masharti yote, hapo inawezekana, hakuna wasiwasi.
Labda kuna ziada Sheikh Hamza Rajab.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Kwa swali lililopita au kwa jawabu lililopita sijaona kwamba kuna ziada, kwa sababu huyu amesema kwamba ile pesa ambayo wanayocheza anakuwa amelipa ziada. Kwa mfano 50,000 akalipa 55. Ikifika mwisho wa siku kwamba mtu akitaka pesa yake anapewa. Ni kwamba tu wameamua wawe wanaekeshana pesa siku ya siku, mtu anataka pesa yake anapewa. Lakini ndio hivyo, isiwe katika hali ya kuzungushana, ya kupeana tabu, manake haki yako mwenyewe tena unaanza kuisotea mpaka hatima yake imeanza kupelekana mahakamani na nini, ila katika masuala mengi. Lakini kuuliza kwamba ni riba au si riba, hii sio riba, kwa sababu ni katika kuweka na kuchukua.
Naam, shukran sana. Tuna swali la ndugu yetu mwingine hapa, anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Ummu Abdullahi wa Nyegezi, Mwanza. Naomba kuuliza kuwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amelaaniwa mpiga picha na mpigwa picha. Je, ni hukumu gani ya kuangalia CD ambazo zilichukuliwa kwa njia ya picha ambao ni video kamera na vitu vingine kama hivyo? Je, inasui kuzitizama video hizo? Sheikh Hamza Rajab.
Naam. Katika masala ya kuzungumza kuhusu mambo ya picha kwamba amelaaniwa mtu ambaye anapiga picha, ziko riwaya nyingi kwamba mtu aliyepiga picha siku ya Kiyama ataambiwa zile picha alizotengeneza nini azipulizie roho na hatoweza. Zipo riwaya kadhaa, lakini katika masala haya yana ikhtilafu kubwa kwa wanachuoni, na wanachuoni wakubwa wameyazungumza masala haya. Katika kuzungumza masala haya wakayagawa katika sehemu tofauti tofauti. Miongoni mwa sehemu hizo ni kwamba ikiwa ile picha ambayo mtu anapiga au anatengeneza, kwanza kwa mfano hizi picha za photograph kwa mfano, iwe ni picha ambayo ni kwa dharura, sio kwa ajili ya ukumbusho na mambo mengine, iwe kwa ajili ya dharura. Unapiga picha kwa ajili ya dharura kwamba siku na yani unahitajia, kwa mfano mimi nataka nisafiri, nahitaji passport. Siwezi kusafiri au siwezi kupewa passport, lazima niwe na picha. Na passport ile bila picha, ina maana nini? Passport haiwezi kutengenezwa wala haiwezi kuwa ni salama wala haiwezi kuwa ni halali hiyo passport yako.
Katika masala wanasema ni dharura kutumia yani kupiga picha. Ama katika upande mwingine wako waliokwenda yani katika kujitetea na kuona kwamba si masala mazito sana, wanasema kwamba hizi picha ambazo mnazungumza sasa hizi mnazikataza, ambazo mnasema kwamba ni haramu, wanasema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hazikuwepo picha hizi ambazo zinazungumzwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumzia nini? Picha za kuchonga kama masanamu na zinginezo. Lakini wanachuoni wengine wanasema hapana, ni picha hizi hizi ambazo tunasema picha za kuchora au picha za kupigwa, kwa sababu nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kukuta kitambaa ambacho kilikuwa na picha kwa Bibi Aisha radhiallahu anha na akamweleza kuhusu madhara yake. Kwa hiyo watu wakasema ni picha hizi hizi ambazo sisi tunasema ambazo ni za kuchora au za kupigwa au za kutengeneza. Kwa hiyo masala haya wanachuoni wameagawa katika sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza itakuwa ni ruhusa kutumia ikiwa sehemu hii ni ya dharura, na sehemu ya pili haitakuwa na inajuzu kutumia kwa sababu haina dharura au haina sababu yoyote ya kufanya hivyo. Ama kuhusu kuangalia CD, wanachuoni wengine wamesema kwamba hii katika masala ambayo watu wanafikisha dawa kwa njia nyepesi. Katika masala haya inajuzu kutumia kamera kama namna hii au kutumia TV, japokuwa wengine pia wamekataa kabisa. Wengine mpaka TV kwao ni haramu. Kwamba kwao wao TV ni haramu. Lakini ukitaka ushahidi zaidi kwamba kwa nini TV imekuwa haramu zaidi, bado mtapigana chenga. Lakini kiufupi ni kwamba masala haya sio mepesi kihivyo wala pia sio mazito kihivyo. Ni kwamba picha zinafaa wakati wa dharura au wakati wa maslaha, na pia hazifai kama hazina dharura. Labda Sheikh Hamza kama nalo la kuongezea.
Naam, shukran sana. Tunalo swali lingine hapa, anasema anaitwa Maarufu Muhammad, anauliza mirungi uhalali na uharamu wake. Sheikh Hamza, mirungi ni halali ama ni haramu?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ama mirungi ni haramu. Mirungi ni haramu wala haina tafsiri, kwa sababu walaji wa mirungi siku zote kuna mafasidi ambayo yenye kupatikana. La kwanza kabisa ni masala ya israfu. Masala ya israfu, kwa tunapata kwamba mirungi ni katika vitu ambavyo havina faida ambavyo ndani yake inapatikana israfu. Hilo moja. La pili ni kilevi. La pili ni kilevu ambalo ni jambo ambalo kisheria limekataza moja kwa moja. Mathalan, walaji wote wa mirungi wanatafuta kitu kinaitwa handas. Handasi nini? Handasi ni kile kitu ambacho chenye kupatikana kwa mtumiaji wa mirungi anapokuwa amekula akapata ile handasi. Kwa hiyo tunasema tunapimia kiasi. Kiasi ya pombe tunaipata kwenye mirungi ambayo ni kiasi kilichokuwa sahihi. Maana kiasi yankasimu ila qismain, as-sahihi wal fasid. Kwa asli ya uharamu wa pombe ni ule ulevi unaopatikana katika upande wa pombe. Na mirungi anayekula bila shaka kabisa kuna handas ambayo anaipata ambayo ni kilevi. Na hilo la pili. Kingine ambacho kuchangiwa ni kwamba yapo mambo mengi ambayo yenye kujitokeza, na hasa katika muitama huu wa leo tuliokuwa nao. Watu wengi kabisa na mashtaka yamekuwa ni mengi sana kwa walaji wa mirungi, hasa kwa upande wa familia zao. Kwa hiyo moja kwa moja hakuna tafsiri kwamba mirungi ni haramu.
Shukran sana. Tunalo swali la ndugu yetu hapa, anasema asalamu alaikum, naomba kuuliza, mimi nimempenda mwanamke lakini mwanamke huyu ni wa dini nyingine. Na amekubali, ameridhia kubadilisha dini ili mimi niweze kumuoa, lakini familia yangu haijamridhia mwanamke huyu. Je, inafaa mimi kumuoa bila ya ridhaa ya wazazi wangu? Sheikh Hamza Rajab.
Naam. Kwa swali linavyoonekana, inaonekana kwamba mwanaume ndio mwenye swali, anataka kuoa, lakini wazazi wake hawajamkubalia kwa sababu si mwenye dini. Kama hana dini nini haruhusiwi kuolewa, kwa sababu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii inagusa pande zote mbili. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikuijieni mtu ambaye mnaridhika dini yake na tabia yake, basi muozesheni. Sasa ikiwa wazazi wanasema hatukubali umuoe huyu mwanamke kwa sababu si katika dini yetu, ni sawa. Kwa sababu hata hawa wazazi bado wana nafasi ya kumshauri kijana wao, hata kama ni mwanaume, kwamba yeye ana haki ya kutaka kujiozesha. Lazima kwanza aangalie kwanza dini inasemaje, pamoja na kwamba kama ikiwa wote wapo katika dini moja lakini wazazi wanakataa, lazima watoe sababu za msingi kwamba kwa nini wanakataa. Lakini imetokea kwamba kweli mwanamke si katika dini yake, basi hauwezi kumuoa, inabidi
Lakini ameridhia kusilimu yule mwanamke.
Sasa kama ameridhia kusilimu tena hayo masala mengine, wazazi wana haki ya kumzuia huyu mtu kuoa. Kama mwanamke ameridhia kwamba kusilimu kwa ajili ya kuolewa, sawa, ataolewa, lakini nani, yani wazazi yani hawatakuwa na ruhusa ya kumzuia kuoa. Labda kama angekuwa ni binti ndiye ambaye wazazi wanashaka hapa kwamba aolewe au asiolewe, kwamba huyu mtu hata kama huyu mchumba wako huyu fulani amesilimu kwa ajili ya kukuoa, ndio, lakini sisi hatujaridhia, kwa sababu kwamba wazazi ndio katika ambao katika masharti ya kusihi ndoa wazazi wa mwanamke wakubali, lakini pia itaangaliwa kwamba hawa wazazi wanakataa kwa misingi ipi. Ikiwa ni misingi ambayo haikubaliki kisheria, mfano tu aseme sisi hatukubali kuolewa na huyo kwa sababu hata kama amesilimu, lakini hatukubali kuolewa kwa sababu ni fakiri, maskini mfano, au hana nyumba, au masala. Masala ikiwa hatukubali kuolewa uolewe na huyo kwa sababu tabia yake mlevi, mzinzi, tariku sala, kadha, masala hayo inazungumzika, lakini kama masala mengine tu ya kawaida hawezi.
Naam, shukran sana Sheikh Hamza Rajab. Na mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, tunazidi kusonga mbele, kipindi hewani ni Uliza Ujue, kipindi ambacho kinakujia kila siku na wakati kama huu, ikiwa ni fursa yako ya pekee kabisa kuweza kuuliza masuala mbalimbali yanayohusu dini na jamii kwa ujumla ili kupata mwongozo wa kidini. Hapa studio ninaye Sheikh Hamza Mansoor ambaye ni mgeni wetu siku ya leo, lakini pia ninaye Sheikh Hamza Rajab ambao ndio miongoni mwa wageni ambao tumewaalika na kuweza kushiriki nao katika siku ya leo. Hapa studio pia tunalo swali lingine. Anasema, salamu alaikum, mume wangu alianza kuzini kitandani kwangu na mwanamke asiyekuwa mke wa ndoa, nikaomba talaka. Je, nimekosa kuomba talaka kwa kufanyiwa hivyo? Sheikh Hamza Mansoor.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa mujibu wa utaratibu wa Uislamu ni kwamba mwanamke huyu pale ambapo aliposhuhudia kwamba mume wake amezini, ni kwenda kwa kadhi na kupeleka mashahidi wanne wakiwa ni waadilifu, yeye mwenyewe akiwa ni mmoja na kupeleka mashahidi watatu wakiwa ni waadilifu. Ama ikitokea masala ya yeye mwenyewe akaona kwamba kitendo kile kakosa mashahidi, ni yeye nafsi yake mwenyewe akaamua kuomba talaka baada ya kuona kwamba mume wake amefanya uovu, amemdhulumu katika haki zake, sheria inasemaje? Tutakachomwambia mwanamke huyu anayo haki ya kisheria ya kuomba talaka, wala sheria haiwezi kumkalifisha. Na vile vile watu wengi wameghafilika, na hasa jamii ya Kiislamu, na hasa kutokufundishwa masala ya ndoa. Mwanamke wa Kiislamu ana uwezo kabisa wa kisheria akawa anaishi na mume wake, akaona kwamba labda kuna tabia fulani alokuwa nayo mume wake ambao kwa nafsi yake inampa tabu, inampa dhiki. Ukiondolea mbali masala labda mfano mwanamume tariku swala au mwanamume mathalan mlevi na masala maasi mengine, anaweza mwanaume akawa katika istiqama katika upande wa dini, lakini tu nafsi yake ikaona kwamba mimi kuendelea kuishi na mwanamume huyu ananipa tabu, nasikia dhiki, nitashindwa kumtekelezea haki yake ya kimsingi, bora nifanye khulu'i, nijivue katika haki yangu, maana nikiendelea kumngania mwanamume nitapata dhambi. Ana haki hiyo kwenda kwa kadhi, na kadhi ana uwezo baada ya kusikiza kadhia kama ile, akiona kwa mwanamke ana haki vile ya kuweza kumwamrisha mwanamume apokee mahari na kuweza kutengua ndoa ambayo inaitwa khulu kisheria.
Naam.
Na haya yamefanyika katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ya Thabit ibn Bunan. Yeye mke wake alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nikikuelezea kuhusu Thabit labda huenda ana tabia mbaya, nitamsingizia, au maumbile yake yako kadha, nitamsingizia, lakini nafsi yangu tu naona nikiendelea kukaa na mume wangu, nafsi yangu haijaridhika. Je, ninaweza nikamrudishia? Mtume anasema mrudishie shamba lake. Kwa Mtume salama akatengua ile ndoa. Kwa hiyo ni masala ambayo katika misingi ya Kiislamu Waislamu wanatakiwa wafahamishwe kwamba hizi ni katika haki za ndoa. Inawezekana mwanamke anapata dhulma na mambo mengi ndani ya nyumba, lakini anashindwa kujivua kwenye ndoa kwa sababu anaona labda nikiomba talaka nitapata dhambi. Hapana. Kuna ikiwa ataomba talaka hali ya kwamba hana sababu ya kisheria, hapa anapata dhambi. Lakini akiwa na sababu ya kisheria anapata thawabu.
Shukran sana. Naam, tunalo swali la ndugu yetu mwingine hapa, asema Sheikh, mimi nina mwanamke ila sijafunga naye ndoa na Naishi naye, je, anaruhusiwa huyu mwanamke kufunga na kuswali au nifanyeje? Kwanza kuishi na mwanamke ni sawa, alafu yajibuiwe haya mengine. Sheikh Hamza Rajab.
Naam. Tunaangalia kwa njia moja kubwa. Njia ya kwanza tunaangalia kwamba kule tu kuishi na mwanamke ambaye si katika maharimu wako, ambaye kwako wewe si halali kuwa naye au ni halali kumuoa, sheria inakataza, hairuhusu kuishi na mwanamke huyo. Lakini unasema je, ni halali kufunga au na kuswali?
Kuswali?
Kwa hiyo mwanamke ni halali kufunga na ni halali kuswali, lakini sio afungie kwako wala aswalie kwako. Wewe kwako ruhusi kuishi naye. Huyu anatakiwa akafungie kwao, akaswalie kwao. Hapo lililo la msingi ni kwamba yeye mwanaume, haya masala si makubwa kiivo, lakini nasema kwamba huyu mwanaume lililo salama kwake, kama kweli kampenda huyu mwanamke, aende akaongea na wazazi wa mwanamke, kama ni wazazi wa kumzaa au wazazi wa kumlea. Usijitie katika sababu za ambazo huwa hazikubaliki. Manake tumekuwa na tabia kwamba tunasema mimi sijafikia hatua ya kuoa kwa sababu sijajiandaa vizuri. Lakini wakati huo huo unasema mwanamke unakaa naye, unataka ufunge naye na asalie kwako. Hizi gharama ambazo anakuwepo nyumbani kwako wakati unafunga naye, unapika naye, unakula naye, unalala naye, hizi gharama zote zinatoka wapi? Na kwa nini unasema kwamba huwezi kufunga naye ndoa kwa sababu hujajiandaa? Hujajiandaa nini? Analala wapi? Analala wapi? Anakula nini? Kwa hiyo cha msingi ni mwanaume aende kuongea na wazazi wafunge ndoa, na si halali kuishi na mwanamke huyo, lakini mwanamke kwake ni halali kufunga na kusali, lakini akiwa katika himaya nyingine, si himaya yake.
Naam, shukran sana Sheikh Hamza Rajab. Mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, sasa ni fursa yako kuweza kushirikiana nasi kupiga simu hapa studio kupitia nambari ambayo inapatikana katika runinga yako hapo, na nambari yetu ni 0789520414, 0789520414 ndio nambari ambayo unaweza ukaitumia kupiga simu moja kwa moja hapa studio na kuuliza swali lako ama kutaka ziada ya maelezo katika maswali ambayo yameulizwa kwa njia ya SMS. Nambari ni 0789 520414. Na hapa studio kama nilivyokueleza hapo awali, wageni wetu ni Sheikh Hamza Rajab pamoja na Sheikh Hamza Mansuri ambao tunaambatana nao katika kupata faida siku ya leo. Sheikh Hamza Mansuri, mbali ya tusikilize simu hii alafu kisha tutaendelea. Pole sana. Mbali ya jibu lililotolewa na Sheikh Hamza Rajab hapa, swala la vijana kuishi na wanawake ambao si wake zao kisheria limekuwa ni swala la kawaida katika umma. Sasa ni nini kinaweza kikuwa ni chanzo na madhara yake kwa mujibu wa sheria?
Kwanza kabisa maswali kama haya huu tu katika mwezi wa Rajab. Kwa hiyo yatakuja ni mengi sana maswali namna hii mpaka tuingia Shaabani mpaka Ramadhani. Shekhe, mimi nauliza swali langu, naishi na mwanamke ambaye ni kimada, je, anaweza kunipikia iftari? Shekhe, mimi naweza nikala chakula? Haya maswali yatakuwa ni mengi na ndio nadhani yameanza wakati huu. Lakini kama alivyozungumza al-akh Sheikh Hamza Rajab ni kwamba ni fikra ambazo tumepigwa fikra, ghazwatul fikr, tumepigwa sana fikra. Yani leo mwanamume hawezi kuoa mpaka kwanza aishi na mwanamke, wapimane tabia, waweze kuishi maisha haya miaka miwili mitatu, ayadha billah, wazini kwanza, wafanye hivi, baadaye ndio waje waoane. Haona ndio ustaarabu wa sasa hivi jinsi ulivyo. Kumbe sio ustaarabu katika upande wa Uislamu. Haya ni madhambi, ni haramu kisheria. Lakini
Tusikilize simu hii alafu kisha tutaendelea. Do, naona kuna swala halijakaa sawa kwa upande wa mawasiliano. Kumbuka mpenzi mtazamaji, nambari ni 0789 520414 na line ngali wazi, unaweza ukathubutu kushiriki nasi. Naam, Sheikh Hamza.
naam, la msingi ni kwamba ni kuhusia umma wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Baraka ya ndoa, baraka ya kutafuta ibada kama hizi zinakuja tu pale ambapo tunapokwenda katika misingi ya kisheria. Tunapoenda kinyume na misingi ya kisheria, madhara lazima yatakuja kupatikana, heshima itaondoka katika upande wa ndoa. Na kama alivyozungumza shekhe wangu Sheikh Hamza ni kwamba mwanamke hatuwezi kumwambia asiswali kwa sababu anafanya maasi. Hatuwezi kumwambia asifunge kwa sababu anafanya maasi. Tutamwambia swali idha tawaffarat bihi shurut wa intafa'at bihi mawani. Maadamu swala yenyewe jinsi ilivyo, tukamwambia swali, tukamwambia funga, funga. Kwa nini ile swala unaoiswali kikweli kweli itakuwa bado ina kasoro?
Ikitimia swala ya ukamilifu, yale yote yatakuwa yenye kuondoka.
Tusikilize simu hii kisha tutaendelea. Naam, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unazungumza na nani ndugu yetu na unazungumza kutoka wapi?
Nazungumza na Abdushakur kutokea Nyegezi hapa.
Karibu sana kutokea Nyegezi hapo, tafadhali uliza swali lako ndugu yangu.
Shekhe pale ametoa ufafanuzi kidogo kuhusu haramu wa picha kwa swali lililoulizwa na mama mmoja kutoka Nyegezi.
Naam.
Katika maelezo yake amesema kwamba baadhi amejuzisha na sehemu nyingine amekataa, lakini hatujapata ufafanuzi mzuri wa kielimu, hata reference ya kuweza kurejea labda kwa pia katika vifaa wanazuoni waliopita maulamaa. Naomba ufafanuzi wa kina kuhusu swala hilo.
Ndio. Inshallah tafadhali sikiliza majawabu. Sheikh Hamza tusaidie, Sheikh Hamza Mansoor.
Haya, shukran jazila.
Maelezo yangu ni kama maelezo ya Sheikh Hamza Rajab, ni kwamba masala ya picha yamegawanyika kama alivyokuwa amezungumza, ni kwamba kuna sura mutahariqan ambazo ni video, television, ni kwamba hizi ni mutaharika. Masala ya sura mutaharika wamehtilafiana wanazuoni, wako ambao walosema inajuzu na wako ambao wanasema haijuzu, lakini kauli kama alivyozungumza al-akh Sheikh Hamza ni kwamba sura mutaharika ambazo ni za video kama hizi ambavyo ndugu yetu anatushuhudia ni masala ambayo wanazuoni waliokuwa wengi wanasema kwamba ni jaiz. Ama sura thabit au fotografia, sura mushammas za fotografia, ni kwamba wanazuoni vile vile wamehtilafiana. Ikhtilafu yao imejengwa katika misingi ya dalili za nusus za kisheria. Ni kwamba je, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, waman adhlam mimman dhahaba yakhluq khalqillah, nani aliyekuwa dhalimu mno kushinda yule ambaye mwenye kuumba kama anavyoumba Allah. Ina maana yani kule kupiga picha, je, ile picha ni tashbia kwamba mtu anaumba au ni sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshaumba? Ni mfano wa kioo, mtu anapokwenda kujiangalia kwenye kioo, je, kile kioo anavyoyatazama picha yake vile, je, ile sura anayoiona ye ameitengeneza au ni yeye mwenyewe kwa dhati ambayo Allah alikuwa amemuumba? Masala ya ikhtilafu za namna hiyo. Kwa hiyo tunasema kwamba ni masala ambayo wanazuoni wamekhilafiana na ziko dalili zilizokuwa nyingi ambazo wamezungumza wanazuoni, lakini mimbabi faida, kinachozungumziwa hapa ni yale masanamu. Zungumziwa hapa ni yale masanamu kwa dalili kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnafahamu alivyoingia katika fathu Makka, akaingia akavunja yale masanamu katika Al-Kaaba yaliyokuwepo 360. Haya ndiyo yale ambayo ilikuwa ni ila ya kuja kuabudiwa. Haya ilikuwa ni ila ya kwenda kuabudiwa. Ama hizi sura fotografia, wako walosema kweli kwamba innal malaika la tadkhulu baitan fihi kalbu wala sura, malaika haingii nyumba ambayo naye kuna mapicha, kama amefafanua Sheikh Hamza Rajab kwamba wapo wanazuoni waliosema kwamba hata hizi picha za fotografia hizi tunazitumia katika mlango wa dharura, passport, mambo ya vitambulisho, mambo labda upande wa serikali wamehitaji, mathalan serikali mambo ya benki kadha na mengineyo, sema upande wa dharura, lakini ni masala ambayo yaliyojengwa katika upande wa ikhtilafu. Na kama katika masala ya ikhtilafu za wanazuoni, Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah amejuizisha masala, nacho kitabu amejuizisha yani masala ya sura fotografia vile vile, yani za kamera. Na wako wanazuoni kama Ibn Baz alayhi rahmatullah, Sheikh Albani walikuja kukataza vitu kama vile. Kwa ni masala ikhtilafu, na ikhtilafu inayokuwepo ni masala ya kielimu. Jukumu letu ni kurejea kwa wanazuoni.
Naam. Shukran sana. Bila shaka ndugu yetu huko aliko atakuwa ametupata vyema na ameelewa. Nambari yetu hapa studio ni 0789 52 0414, 0789 52 0414. Nakumbuka kipindi hewani ni Uliza Ujue, na fursa yako hapo ni kupiga simu ama kutuma SMS ya swali lako ili liweze kupata majibu hapa studio. Wageni wetu ni Sheikh Hamza Rajab pamoja na Sheikh Hamza Mansuri. Naam, hello.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Tafadhali punguza sauti ya runinga nyumbani kwanza.
Naam.
Naam, tunazungumza na nani ndugu yetu na unazungumza kutoka wapi?
Zungumza Rajabu.
Rajabu, huna baba bwana?
Na Rajabu Amri.
Karibu sana, unazungumza kutoka wapi?
Kutoka
Naam, punguza sauti ya runinga tukupate vizuri.
Naam.
Tafadhali uliza swali lako. Pole sana ndugu yetu Rajab Amri, la tafadhali upatapo fursa punguza sauti ya runinga ili tukupate vizuri zaidi.
Pointi ya nasaha vile vile ni kwamba tunatakiwa unapoulizwa bana, wewe ni nani? Sasa bana, mimi ni Rajab ibn fulani. Yani ile ibnu inakuwa ni sunna kwa sababu unajinasibisha katika upande wa baba. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Muhammad bin Abdullah. Tumezoea nani Hamza Mansur nani kadha, lakini takiwa tujinasibishe katika upande wa ibni. Naam, barakallahu fikum.
Inshallah. Naam, hello.
Naam,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani ndugu yetu na unazungumza kutoka wapi?
kwa hiyo tunazungumza na Rajabu Musa, nipo Mwanza Nyamazobe.
Mashallah, naona leo wageni wetu Rajabu Rajabu tu. Tafadhali shiriki nasi.
Tumebarikiwa na Allah. Swali langu linahusu kunako mlevi.
Amin. Ndio.
Mlevi, hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimemkaribia sana mlevi, na hadithi nyingine unakuta zimesema kwamba mlevi akifa jeneza lake lisifuatwe na nini. Lakini tena unakuta vitabu vingine vya hukumu kwamba vinazungumzia mlevi akifa sijui azikwe, asaliwe kama Muislamu mwingine. Sasa swali langu lipo hapa, anayefaa kumsalia huyo mlevi ni nani, na aliyezuiliwa na hizo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani asimswalie?
Naam, shukran sana ndugu yangu Rajab, tafadhali sikiliza majawabu.
Sawa.
Naam, Sheikh Hamza Mansoor, turejee kwako kwanza.
Ndugu yetu Sheikh Rajab, Allah amjaze kila la kheri. Ni kwamba kwanza nasaha kwa nafsi yangu, pili kwa ndugu yangu Rajab na Waislamu wote ambao wanatuangalia katika upande wa Mahaasin Television, ni kwamba yoyote yule ambaye anayefanya madhambi yaliyokuwa makubwa, maada shirki, isiyokuwa shirki peke yake, anapokufa, jukumu letu kama sisi Waislamu ni kumfanyia yale ya ambayo tumeagizwa upande wa sheria. Huo ndio Uislamu. Hakuna hadithi Mtume Muhammad sallam iliyokuwa sahihi anasema atakapokufa mlevi basi msimzike, msimuoshe, msimfanyie hivi. Hakuna hadithi iliyokuwa sahihi kutoka kwa Mtume ni kusema hivi. Bali kuna makosa yaliyokuwa makubwa kama hayo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama na akawasalia. Mathalan, hadithi ya mwanamke ambaye alikwenda kwa Mtume, hadithi ya Anas, ya Rasulullah inni asabtu hadda fa aqimhu alayya, nimepata hukumu ya Kiislamu ya kisheria kabisa, nini ya uzinifu, naomba ya Rasulullah nisimamishie hadi, hukumu katika mlango Allah alikuwa amefaradhisha ndani ya Qur'an. Mtume sallam, kisa kirefu, lakini alimsimamishia hadi, akapigwa mawe yule mwanamke mpaka akafa. Kisha Mtume akasimama kwenda kumswalia. Umar akasema, ya Rasulullah, atusalli alaiha, unamswalia huyu wakati zanat, na yeye amezini, ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Mtume akasema, laqad tabat taubatan, huyu ametubia toba, lau itagawanywa kwa watu wa Madina itawatosha. Kwa hiyo pamoja na hayo alisimamishiwa haya. Kwa hiyo tunasema hivi, hukumu ya mlevi katika upande wa Uislamu ni kwamba sisi tutamfanyia yale yote ambayo kisheria yanawajibika, lakini wanasema wanazuoni, na ni kauli iliyokuwa sahihi kabisa, wale ambao watakaonekana katika jamii ni watu ambao maasi, hawana kheri, hawana nini, yani wanafahamika kuna watu katika wana uovu katika jamii, japokuwa ni Waislamu, watakapokufa basi waende wakazikwe, lakini maimamu wanazuoni wajitenge kama upande wa taazir, ili liwe fundisho kwa watu wengine. Lakini yoyote ambaye anayekufa hali ya kwamba anafanya madhambi makubwa kwa itikadi ya Waislamu, tahta almashiatillah, siku ya Kiyama huyu atabaki katika mashia, matakwa ya Allah siku ya Kiyama. Inshaa ghafara la wa inshaa adhabahu, Allah akitaka atamsamehe siku ya Kiyama pamoja na madhambi maadamu ni Muislamu, na akitaka atamwadhibu yeye kwa kauli ya Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Allah hasamei kabisa dhambi ya kumshirikisha, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe dhambi isiyokuwa ya kumshirikisha kwa yule anayemtaka. Kwa huyo ambaye anakuwa ni mlevi, Allah anaweza kumsamehe katika mizani siku ya Kiyama.
Shukran sana ndugu yangu Sheikh Hamza Mansoor. Bila shaka mpenzi mtazamaji hapo nyumbani umelielewa vizuri swali hilo. Na tusikilize simu nyingine hapa. Asalamu alaikum.
Waalaikum.
Naam, tunazungumza na nani ndugu yetu na unazungumza kutoka wapi?
Bwana Raja, nimerudi.
Tena hapo Rajabu Amri.
Bwana nani? Mashallah, karibu sana. Tafadhali uliza swali lako.
Hapa nauliza, mfano mwanamke amesafiri, ameenda amekuta labda kuna sehemu hamna Waislamu, wamekuta wameandaa labda kamfuko kao, lakini hamna mchinjaji, akichinja vipi sasa?
Ndiyo. Katika kundi hilo la watu walikofika hakuna Muislamu na wanahitaji kuchinja, akachinja yeye mwanamke.
Ya mwanamke wa Kiislamu ndiye amekaa, yani tuseme ndiye amefika kwenye labda kijiji, lakini hamna Waislamu. Sasa kuna kamkuu anatakiwa wakale, yeye ndiye amefika pale, akichinja kwa hivyo sasa.
Oho. Naam, tafadhali sikiliza majawabu.
Naam.
Sheikh Hamza Rajab.
Naam. Kwa vile ambavyo ninavyofahamu na sina dalili ambayo inashartisha kwamba mchinjaji lazima awe ni mwanaume. Sijui kama ipo watanirekebisha. Sina dalili kwamba kuchinja sharti lazima awe mwanaume. Lakini kama mwanaume ni vizuri zaidi. Lakini sasa imetokea amesafiri, amekwenda sehemu. Hiyo sehemu amefika kwamba walioko pale wote ni Wakristo, si Waislamu, na wanataka kitoweo, na yeye yupo ndio Muislamu, anachinja. Muda tu kwamba amekamilisha masharti. Bismillah, Allahu Akbar.
Naam, Sheikh Hamza Mansuri, ziada ya majawabu.
Kama alivyosema Al-Akh Sheikh Hamza ni kwamba hakuna dalili ambayo inomzuia mwanamke wa Kiislamu kwenda kutokuchinja, bali mimi nasaha yangu au akina mama majumbani mwetu hawa wangekuwa hivi vitoweo kama kuku, bata, wao ndio wangekuwa wanashiriki zaidi katika kuweza kuchinja. Hata katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimethibiti baadhi ya dalili kwamba wanawake walikuwa wanachinja, wanawake walikuwa wanachinja. Lakini yani tumeona kwamba labda uchinjaji kama sema Sheikh Hamza, yani labda, lakini tukisema mwanamume kuna vichinjo ambavyo tunasema hapa kweli ujasiri inabidi hapa lazima mwanaume. Lakini ikitokea hivi vichinjo vidogo vidogo hivi, naambia akina mama nanyo wajizoeshe, wajizoeshe.
Shukran sana. Naam, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tafadhali punguza sauti ya runinga nyumbani ili tukusikie vizuri.
Halo, mimi nitaomba samahani, nitawavuruga kidogo.
Usituvuruge, uliza swali tu.
Swali langu ilikuwa ni kwamba kuna kisa kimoja, sahaba mmoja alitembelea sahaba mwenzake, akawa amemwambia kati ya wanawake wake wawili achague mmoja. Sasa hicho kisa sijui huwa ni kweli au ni hadithi. Kwa sababu kama ni kweli alimchagua ili wafunge ndoa, au anachagua zinae. Kisa cha pili ni kile bwana sahaba mmoja aliyekwenda kwa mtume akataja shida zake, akamwambia nenda ukaoe mke wa pili, mke wa tatu ili shida ziishe. Hivi visa huwa ni kweli au huwa vinatungwa na watu ili kuweza kufikisha utaratibu? Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Hamza Mansur, hivi visa bwana vya kutengeza ama?
Au kutaka kufanya targhibu watu.
Naam, karibu.
Ama kisa cha kwanza ni kweli imekuja riwaya ya sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani akha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baina Abdurrahman ibn Auf wa Sa'd ibn Rabi'a. Yani Mtume sallam alivyoingia Madina aliwaunga undugu baina ya Ansar na Muhajirina. Undugu huu ulikuwa ni ule undugu wa mwanzo wakati wanaingia katika mji wa Madina. Mnafahamu kwamba Muhajirini walivyoingia Madina walinyang'anywa mali zao walivyotoka Maka. Maka waliwanyang'anya mali zao, wakaondoka wengine bila familia yao. Walipofika Madina, Mtume akaunga undugu baina Muhajirin na Ansar. Kwa aliunga undugu baina ya Sa'd ibn Rabi'a na Abdurrahman ibn Auf. Faqala Sa'd ibn Rabi'a, akamwambia Sa'd ibn Rabi'a akamwambia Abdurrahman ibn Auf, ewe ndugu yangu, inni aktharu al-ansari amwalan, mimi katika maansar na mali nyingi, vile vile nina wake wawili, mchague unayemwona kati hao wawili ni nani ambaye we unamuona kwamba nafsi yako itatulia, kisha nimpe talaka akae eda. Akishakaa eda, baada ya kumaliza eda atafanya nini? Utamuoa. Lakini ni maneno ya uchamungu ya mapenzi ya Uislamu aliyoyatoa Saad kumwambia Abdurrahman ibn Auf. Hii ilikuwa ni mwanzo wakati wanaingia masala, sheria haikufika huko, lakini mapenzi ya nani? Ya Saad ibn Rabia.
Abdurrahman ibn Auf akamwambia, bwana, barakallahu lak fi malika ahli, Allah atie baraka kwa mali yako na familia yako. Ina maana sihitaji hivyo mimi. Duluni ala suq, nionyeshe soko liko wapi, soko liko wapi. Shahidi ni kwamba hichi kisa vimetajwa katika vitabu vya hadithi, vitabu vya hadithi. Na hatusemi leo labda mapenzi ya Waislamu ifike mahala sheria inakataza kwamba anachagua mke mmoja katika hao wawili kwa sababu nakupenda sana katika Uislamu. Sheria haitaki hivyo, hivi haitaki hivyo. Lakini haya yalikuwa ni mapenzi ya mwanzo wa Uislamu, yalikuwepo haya. Ilikuwa ni kisa ambacho cha thabit cha Saad ibn Rabi' na Abdurrahman ibn Auf. Ama hadithi ya pili kwamba sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mke mmoja, maisha yakawa ni magumu sana, akaenda kwa Mtume, Mtume akamwambia oa mke wa pili, akaoa wa pili, hali ikawa mbaya sana, akaambia oa watatu, watatu mpaka wanne, Allah akafungua ndo akapata mali nyingi sana. Hadithi maudhu ya uongo, ya uongo. Kwa sababu gani? Hakuna taklifu ya kuoa, hakuna taklifu ya kuoa katika Uislamu, bali unaweza ukaoa ikawa ni makruh kisheria. Yaani mfano kipato chako ni cha chini sana, huna uwezo wa kumtekelezea mke uliyekuwa naye wewe, kisha ukaenda ukaoa mke mwingine, ukaoa mke mwingine. Wanasema wanazuoni hapa ni makruhu, hapa ni makruhu. Kivipi makruhu? Yani maana anhu shar laisa ala ilzam, sheria imekataza wewe huyu mmoja ni kustiri haja. Siku ya Kiyama hakuna mtu atakayefika siku ya Kiyama akaadhibiwa kwamba kwa nini hujaoa. Hakuna masala katika upande wa Uislamu, isipokuwa siku ya Kiyama yule ambaye atakuwa na matamanio ya nafsi yake akawa anaangalia mambo ya haramu, huu ni wajibu aoe. Na yule ambaye hana, Allah amesema afanye subira kwanza. Ndio maana Mtume akasema hata vijana, ya ma'asha shabab man istata'a minkumul ba'a, enyi mkusanyiko wa shabab vijana, yoyote mwenye kuwa na uwezo albaa, wametafsiri wanazuoni, anasema Imamu Nawawi alayhi rahmatullah wa qawli Iyadh, qawli Fudail ibn Iyadh kwamba albaa hapa aliotaja Mtume Muhammad sallam imetafsiriwa kwa mambo mawili, yani qudra fi nafaqa, uwezo wa kumlisha mwanamke. Mtume akazungumzia uwezo wa kumlisha mwanamke moja. La pili vile vile quwwatul jimaa, uwezo wa kumtekelezea mwanamke tendo la ndoa. Sasa ikiwa huna uwezo huo, unapoongeza mke huna uwezo wa makruh kufanya vile. Kwa hiyo hadithi ni maudhu, haijathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukran sana mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, tunazidi kusonga mbele, naona na wakati wetu unazidi kuenenda kwa kasi kwelikweli, lakini kumbuka nambari yetu hapa studio ni 0789 52 04 14, na unaweza ukapiga simu moja kwa moja ama ukatuma SMS ya swali lako na likaweza kujibiwa hapa studio. Naam, hello. Wa alaikum salam. Punguza sauti ya runinga tukupate vizuri tafadhali.
Tayari shapunguza Sheikh. Sheikh, na maswali matatu Sheikh. Swali la kwanza nauliza, uharamu wa mbwa kwa Muislamu ni nini? Hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili, mtu akiwa ni mshirikina maana yake anakuwa amekufuru. Sasa na mtu aliyekufuru katika Uislamu, ili awe Muislamu atoe shahada. Sasa huyu ili arudi katika Uislamu anafanyaje? Swali la pili hilo. Alafu swali la tatu, kakufuata mtu anadai ana shida, anahitaji umsaidie, ukawa umemsaidia kwa ile shida yake, lakini ukaja ukagundua ama ukabaki na wasiwasi katika moyo wako kuwa huyu ile alilolisema analiombea msaada si sahihi, ni muongo tu, lakini ukaamua kumpa. Je, hiyo sadaka yako kwa Mungu inakuwa imesihi? Hayo ndo maswali yangu.
Naam, shukran sana na inshallah tafadhali sikiliza majawabu. Amin. Sheikh Hamza Mansoor,
Naam.
Shaongeza sauti.
kuna habari ya uharamu wa mbwa kwa Muislamu kwanza.
Ndio. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ama yani, je, ni halali kwa Muislamu kufuga mbwa? Ni halali kwa Muislamu kufuga mbwa? Jawabu, Muislamu ni halali kufuga mbwa, ni halali kufuga mbwa, lakini mbwa ambaye sheria imemruhusu Muislamu afuge ni mbwa wa namna gani? Ni mbwa aina tatu ambao wameruhusiwa katika msingi wa kisheria. Mbwa aina ya kwanza ni kalbu saidi, Ni yule mbwa ambaye aliyefundishwa kuwinda. Huyu kisheria anaruhusiwa kwa Muislamu kumfuga, kalbu saidi. Sura yake ni vipi? Ni kwamba yule mbwa ambaye kafundishwa kamata sungura, aenda na kamata sungura, hamli. Kamata swala, aenda kukamata swala. Kalbu said huyu inajuzu kwake yeye kufuga. Vile vile mbwa wa pili ambaye anaruhusiwa kufuga ni alkalbu almashia, ni yule mbwa ambaye anakwenda katika upande wa hirasa. Vipi sura yake? Unafahamu misafara ya wanyama, mbuzi, kondoo, kuna wale ambao mbwa wanakuwa pembeni kati ya wale wanyama, anazuia mnyama asende huku wala asende huku. Hawa wanaruhusiwa kisheria. Na mbwa vile vile watatu ni mbwa wa hirasa, wa mbwa ambaye kwa lengo la ulinzi kwa ujumla anaruhusiwa. Ama vile vimbwa ambao vyenye kufugwa ndani, mfano mbwa anachukuliwa anawekwa ndani kama wale wazungu wanavyofanya, vinakuwa ndani kama paka, vile ni haramu kwa Muislamu kufuga. Bali si haramu tu, anapunguziwa amali zake za kheri kila anavyokaa ndani ya nyumba, kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vile vile hata thamani ya Mtume wanaha ani thamani alkalb, Mtume amekataza hata thamani ya kununua mbwa katika hali ile. Hawa ni mbwa ambao kisheria ni haramu kununua wala kuuza thamani yake. Kwa hiyo huyu mbwa hatua ya kwanza ni haramu. Ama masala ya mshirikina, ni kweli kwamba mshirikina anakuwa sio Muislamu. Mshirikina anakuwa sio Muislamu. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr. Wala hakukufuru Suleiman, lakini wamekufuru, walakinna shayatina kafaru, mashayatini wamekufuru kwa kuwafundisha watu uchawi. Yoyote yule ambaye anakuwa ni mshirikina, mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu anakuwa ni mshirikina. Na ikithibiti kwamba yeye ni mshirikina kwa nusus za kisheria na wanazuoni wakawa wametambua ushirikina wake. Maana leo tatizo linarudi katika upande wa awamu, yani watu wengi anaweza kafika mahala, yani mtu Muislamu akamhukumia mtu vile vile makosa ya kisheria, mpaka wanazuoni ambao wenye uadilifu marjaia katika umma wakasema na kulingana na vitendo ambavyo walivyofanya yustatabu alayhi. Kwanza bana, hebu tubia kwa Allah, kosa ufanya la ushirikina. Hakutubia, ikapita muda fulani, masala kwa hakim. Lakini je, inabaki kwamba ni Muislamu ama sio Muislamu? Ni masala ambayo ikitokea wanazuoni wakasema huyu sio Muislamu, jukumu lake kutoa shahada kwa upya. Vile vile masala ya msaada. Ndugu yangu kazungumzia masala ya msaada, anampa mtu lakini hali ya kwamba anajua kwamba mtu yule sio mwema. Tumwambia bwana, ukimwona mtu unachomsaidia anakuwa ni mlevi, unampa pesa anakuwa mlevi, msaidie, mpe chakula, njoo ule chakula. Lakini je, ile sadaka unapokwenda kumsaidia unajua huyu ni mwizi. Uislamu umekataza hujakataza? Uislamu hujakataza. Bali katika hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari na Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna rajulan, kwamba mtu mmoja aliazimia aende akatoe sadaka, akaenda kutoa sadaka, akaikuta inaangukia katika mlango wa mtu aliyekuwa mwizi. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mtu akasema kwa lile ulilokuwa umenuia Allah anakulipa kwa malipo. Kwa hiyo nasema hivi, huenda hata katika ule msaada unaomsaidia mtu, labda unamsaidia mtu anakuwa mwovu, labda ule uovu anaofanya yeye sababu ya shida, nenda kampe msaada, mlinganie, muhimize mambo ya kheri. Asa Allah anaweza kumuongoza kupitia kwako wewe, lakini unapokata msaada moja kwa moja, sheria haikubali. Mathalan, au kwa mfano wa haraka mara moja, Abu Bakar radhiallahu anhu wa arda, mnafahamu kisa cha watu waliokuwa waovu, walimsingizia Ummul Mu'minin Aisha swala uzinifu kwamba amezini, lakini jambo lile ni zito, na Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa ni mtu mmoja ambaye mwenye kumsaidia Mistah, ni mmoja katika watu wa karibu na Abu Bakar. Ikafika mahala Abu Bakar alivyojua kwamba miongoni mwa wale waliovumisha uvumi huu ni huyu ambaye nampa msaada, na yeye ni mwovu, anaeneza habari ya uovu, akasema mimi simpi nafaka kabisa, simpi, si chakula wala chochote simpi. Bali akaapa Abu Bakar. Allah akateremsha aya akasema, rejesheni jamani, hivi nyinyi wenyewe hamtaki msamehewe madhambi yenu, makosa yenu?
Akasema Abubakar, mimi napenda Allah nisamehe makosa yangu, na akarejea kutoa kwa Mistah. Pamoja kwamba alieneza uvumi tena kwa Ummu na Aisha radhiallahu anha, lakini aliendelea kumpa. Kwa hiyo nasema hivi, nikimpa hii hela atakunywa pombe, usimpe hela pombe. Mtafutie msaada mwingine, inaweza kumsaidia kwa njia ya hidayah, akaingia ndani ya Uislamu na akawa katika istiqama.
Naam, shukran sana Sheikh Hamza. Barakallahu fik. Naam, hello.
Halo, salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tunazungumza na nani ndugu yetu?
Mimi naitwa Ali Muhammad Salim kutokea Kenya.
Naam.
Juzi tulikuwa na masala kwa Radio Rahma ati huwezi ita mwenzako kafiri.
Ndio.
Hiyo nataka jibu lake, maanake watu wanabishana kule Kenya, wasema huwezi ita mwenzako kafiri.
Naam.
Sasa hiyo swali itakuwa vipi Sheikh?
Inshallah, tafadhali sikiliza majawabu.
Okay, tamam.
Naam, Sheikh Hamza Rajab.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi man wala, amma ba'd. Katika masala ya swali la mwenzetu aliouliza, ndio maisha tunayoishi nayo kwa sasa. Vijana ambao wapo katika mkumbo wa jazba bila ya elimu wamekuwa na mtindo wa kukufurishana kirahisi rahisi. Jambo la kuitana kafiri sio jambo dogo, ni jambo kubwa, kwa maana ya kwamba huna haki ya kumuita mtu kafiri mpaka kuwe na sababu za msingi au kuwe kuna viashiria ambavyo vinaonekana kwamba hivi hichi alichokifanya fulani hichi ni cha ukafiri. Lakini wakati huo huo hata kama amefanya jambo la ukafiri, kwa wakati huo huo huruhusiwi kumkufurisha mtu. Ndio tunarudi katika masala yale yale ya ushirikina kwamba lazima manake kuna katika Uislamu kuna kitu inaitwa mawani takfir, vizuizi vya kumkufurisha mtu. Sio umemwona kafanya jambo kidogo tu, huyu kafiri, huyu tayari murtad huyu. Lakini pamoja na kwamba sawa amefanya hivyo vitu, lakini na yeye ana nini, ana vitu huenda ambavyo yani imepelekea yeye akafanya hivyo. Huenda amefanya labda ameng'ang'anizwa afanye huo ukafiri, lakini haikuwa nia yake. Moja, huenda amefanya kwa ujahili, kwa ujinga, hajajua kwamba nini mimi nikifanya hivi naingia katika ukafiri. Hizi ndio tunasema mawani ya takfiri, hivi vizuizi vya kumkufurisha mtu. Sio mtu unamuona tu au umemsikia sehemu au umesikia kwa watu tayari unasema huyu mtu kafiri. Hilo neno la kafiri kwa lenyewe ukimtupia mtu kwamba huyu ni kafiri wakati si kafiri au hastahiki kuitwa kafiri, hilo neno la kafiri na kurudia wewe. Sio jambo rahisi namna hiyo. Sasa watu waangalie kwamba huyu mtu amefanya hivi, anastahiki kuitwa kafiri. Kwa hiyo kama kweli amefanya, kwanza kama hivyo anapewa nafasi ya kutubia. Ni kama kwenye ushirikina, anapewa nafasi ya kutubia. Wewe umefanya jambo la ukafiri, lazima utubie, lakini iwe imegundulika kwamba huyu amefanya kwa makusudi, lakini ambaye amefanya kwa bahati mbaya, hakuwa anajua, au kafanya kwa kushinikizwa, huyu mtu akufurishwi hivi. Ahlus Sunna wal Jamaa wanakataa kabisa kwamba kumkufurisha mtu kwa dhambi au kwa jambo alilofanya, hata kama ni la ushirikina, lazima kwanza umpe nasaha kama alifanya kwa kutokujua, na pia kama yani kumpa nasaha kama alifanya kwa jeuri, lakini pia umpe elimu, umfundishe kama alifanya kwa kutokujua. Umegundua kwamba amefanya kwa jeuri, kwamba huyu amedhamiria kufanya hivi. Kama kuna hukumu ya Kiislamu, kama kuna dola ya Kiislamu, basi msimamizi katika hukumu za Kiislamu ndiye ambaye anashtakiwa masala haya. Huyu mtu anapewa nafasi ya kutubiwa na hakimu ambaye yupo katika dola ya Kiislamu, sio sisi hatuwezi. Hakimu katika dola ya Kiislamu anampa nafasi ya kutubia. Nini anaikiwa na muda, ule muda wa kutubia ukisha, manake kuna nakumbuka anapewa muda wa kutubia ni siku 3. Ule muda wa kutubia ukiisha na hajatubia, basi anasimamishiwa hadi kama kafiri ambaye ameritadi kutoka katika Uislamu. Lakini muda wa kuwa bado hizi shuruti hazijapita, hazijakamilika, mtu huyo ruhusiwi kumwita kafiri. Awe amefanya jambo ambalo linafahamika na liko wazi.
Naam, shukran sana. Naam, hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhali uliza swali lako.
Naomba niulize swali langu Sheikh.
Ndio.
Swali langu nasema hivi, Baba kaoa mwanamke wa Kiislamu. Halo?
Tunakusikiliza.
Baba kaoa mwanamke wa Kiislamu na baba ni Mkristo. Akazaa watoto. Na hapo baba baadaye akaja akabadilisha dini, akawa Muislamu. Je, wale watoto wa kwanza wale ni wa halali?
Wewe unaonaje? Haya, sikiliza majibu bwana. Sheikh Hamza Mansoor.
Haya.
Ni kwamba mama Muislamu, baba sio Muislamu. Ina maana mwanamume si Muislamu, mwanamke ni Muislamu. Wamekaa miaka wakabahatika kupata watoto katika masala ya uzinifu. Hapo ni uzinifu moja kwa moja. Kisha baada ya hapo mwanaume akabadili dini, wakafunga ndoa ya Kiislamu. Wale wote wa mwanzo kabla hajabadili dini, wale watakuwa ni watoto wa nje ya ndoa na watakuwa watoto upande wa mama. Kisheria watakuwa watoto wa mama, na mpaka baada ya hapo wale watakaopatikana katika ndoa iliyokuwa sahihi watakuwa ni watoto wa ndani ya ndoa.
Shukran sana. Naam, hello. Na asalamu alaikum.
Waalaikum salaam, heri.
Khair, alhamdulillah. Tunazungumza na nani ndugu yetu na unazungumza kutoka wapi?
Naongea na Kichere Fabian kutoka Matthew Kiriguru, Mwanza.
Karibu sana kutoka Ukiliguru huko.
Sasa bwana, mimi swali langu ni moja.
Ndio.
Bana, labda kwamba mimi nahitaji kuoa, halafu bado niko masomoni na mchumba wangu bado naye anasoma. Je, naruhusiwa kufunga ndoa akiwa mko masomoni?
Aha, unataka kujua kama ni ruhusa kuoa ukiwa masomoni? Basi sikiliza majawabu hapa.
Ndio.
Sheikh Hamza Rajab.
Naam. Huyu bwana anahofia kwamba akioa wakati yuko shuleni yeye mwenyewe anahofia labda hatokuwa na uwezo wa kusimamia ndoa yake katika labda katika masala ya nafaka, yani masala ya kuhudumia familia yake. Hakuna sharti au hakuna jambo lolote lililowekwa kwamba mtu akiwa anasoma yuko shuleni haruhusiwi kuoa. Hilo jambo hakuna. Unaangalia tu uwepesi wako wewe uko wapi. Lakini ukiona kwamba kuna ugumu kwamba wewe kuwepo shuleni na huyo aliyeko naye yuko shuleni na wote mko sehemu moja, mnaona mtatumbukia katika maasi, ni bora kuoana, lakini muwe mmekubaliana. Manake yeye kasema wako chuoni, asilimia kubwa ambao wako chuoni kidogo huwa wana viposhoposho vya chuoni. Huenda vile viposho wakashirikiana katika kuendesha maisha yao wakati wako shuleni. Hilo sio jambo gumu. Leo tu uangalie kwamba hicho ambacho wamekusudia kinakuwa katika kujenga ile familia katika njia bora na njia sahihi ambayo ni ya kisheria. Lakini asiogope kwamba mimi kwa sababu niko shuleni, mchumba wangu naye yuko shuleni, kwamba naruhusiwa kuoa. Kuoa naruhusiwa, hakuna kizuizi.
Naam, shukran sana. Naam, asalamu alaikum.
Naam.
Naam, tunazungumza na nani ndugu yetu na unazungumza kutoka wapi?
Bwana Raja Kwamli.
Karibu sana ndugu yangu.
Hapa nauliza swali, mtu anaumwa, wameshazunguka mahospitali na mahospitali, wewe wamekosa vipimo, wamekosa ugonjwa. Sasa ameamua kwenda kwa waganga wa jadi, wamemtibu, amepona. Je, atakuwa ameenda kinyume au atakuwa amepata dhambi na huko akiwa amepona?
Jadi ya aina gani?
Hao waganga wa kienyeji
Hawa chekechekechu mahepe mtoto akilia mlete, au wale wanaotibu kwa mitishamba?
yaani wakampiga ramli wanapojua akapona.
Oho, sikiliza majawabu tafadhali.
Ya.
Sheikh Hamza Mansoor.
Bismillahirrahmanirrahim. Ni kwamba ikiwa amekwenda mahospitalini akaenda katibiwa, akachukua asbabu, maana ashafi huwa Allah, mwenye kutibu ni Allah basi. Na hii ndio itikadi ya kila Muislamu kwa kauli ya Allah, wa in yamsasuka Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Allah atakugusisha madhara, magonjwa, hakuna anaweza kuiondoa isipokuwa ni yeye. Tunamtegemea Allah, tunachukua sababu, tunakwenda hospitali, tunakwenda wapi na wapi. Lakini amekwenda hospitali, katibiwa, kapimwa, hana ugonjwa, lakini anaumwa. Akaenda kwa mtu ambaye anayetibu kienyeji, sawa, anatibu kienyeji. Ikiwa amekwenda kupiga ramli, atakuwa amefanya shirki.
Kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan au kahinan wa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeyote yule ambaye atakayemwendea kahina. Kahina ni nani? Kahina yule ambaye anapandisha majini kisha anakuambia wewe bana kadha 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 kadha, au arafan, au anapiga matunguli yale, anakuambia wewe uko hivi na hivi na hivi, sawa. Wasaddaqahu bima yaqulu, na akasadikisha yale ambayo anayoyasema yule mganga, fakad kafara bima unzila ala Muhammad, atakuwa amekanusha yote yaliyoteremshwa juu ya Muhammad. Kwa maana kwamba hivi sisi mtu hatuambii kwamba lazima katibiwe hospitali, hapana. Tuangalia, inawezekana mathalan kaenda kutibiwa kienyeji, lakini kienyeji akatumia katika masala ya dawa za asili, dawa za asili. Wataalamu wa dawa za asili zipo, wanajua jinsi ya akienda katika njia hiyo hana makosa, lakini akitumia ushirikina na ramli, hapa amefanya makosa. Jukumu lake yule mgonjwa na wale waliompeleka watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kosa waliokuwa wamelifanya.
Shukran sana. Asalamu alaykum. Mume wake anaijua dini zaidi yake, lakini kila akimuuliza juu ya masala fulani fulani kuhusu dini, mumewe anamcheka tu, halafu amsaidii chochote. Jambo hili linamuumiza sana. Je, afanye nini? Sheikh Hamza Rajab.
Naam. Ni nasaha kwamba niliwahi kusema siku moja kwamba kwanza mtu awe na ile ihtiramu dhati, ile kujiheshimu mwenyewe. Nikisema kujiheshimu mwenyewe, ina maana lile ambalo wewe unaona kwamba halikufai katika maisha yako, basi ona pia mwingine pia alimfai. Sawa? Wewe kama unaamua huyu mkeo anakuuliza jambo katika dini halafu unamcheka. Hivi wewe ukiulizwa jambo katika dini halafu ukachekwa, je, wewe mwenyewe wewe utafurahia? Huku ndiko kutojiheshimu mtu mwenyewe. Yaani mtu mwenyewe amekosa ile heshima yake mwenyewe amekosa. Sasa hapo lazima kuwe na tafsiri katika jawabu, kuwe na upambanuzi. Inategemea huyu mwanamume anamcheka mke wake kwa ujinga, labda huyu mwanaume anamcheka kwa maana kwamba yaani wewe naye kaswali atako anakuja kuniuliza mimi. Lakini tunaangalia upande mwingine, kama anamcheka kwa istihzai kutokana na dini yake, huyu mwanamume anafanya makosa. Na kufanya istihzai katika dini kuna mtoa mtu katika Uislamu.
Tunamshauri nini huyu mwanamke kulingana na wakati wetu tunaokuwa umetuacha?
Aendelee kumpa nasaha kwa sababu inaonekana mume wake hajui.
Shukran sana. Naam, hello.
Halo, salamu.
Wa alaikum salam. Tunazungumza na nani ndugu yetu, tunazungumza kutoka wapi?
Nazungumza na Faraji kutoka Mwanza.
Mwanza kubwa bwana, wapi huko uliko wewe?
Vipi?
Karibu sana, tafadhali uliza swali lako.
Mimi nilikuwa na swali moja.
Ndio.
Kuna hawa waganga wanaotibu mifupa. Sasa mara nyingi waga wanatumia dawa zao kwamba wanasema wakati anakutibu kama mfupa umevunjika, anajipaka dawa fulani hivi, anakuwa ananyosha mfupa wako bila kugusa mguu. Anasema akigusa mguu mguu unaoza. Sasa hii tiba kwa Kiislamu inaruhusiwa?
Naam, tafadhali sikiliza majawabu. Sheikh Hamza Mansoor.
Ni kwamba ni utaalamu huu umeenea sana katika jamii, kwamba kuna baadhi ya makabila ambayo makabila yale wanatibu kutumia tiba hizi, hasa maeneo ya wenyeji wa wilaya ya Ukerewe na kwingineko. Lakini tunasema kwamba hivi ikiwa ni masala ambayo anatibu mfupa umevunjika, kuna dawa anaozipaka katika mkono wake kisha anazungusha, wanazungusha juu ya mguu ule, ni kwamba kama dawa zile anaona kwamba zina sumu ya kugusa kwenye ikigusa nyama inawezekana ile sumu ikasababisha nyama ikawa imeoza. Ni masala ambayo hayana nani sana, yani hayana, yani sioni kama inakuwa ni uharamu, kwa sababu inawezekana ni sumu, yani majani nini kachuba ni sumu. Lakini kuna wengine wanakwenda katika upande wa ushirikina. Kivipi? Wanakwenda katika masala itikadi ambayo tayari tulikuwa tumeyasikia. Mathalan itikadi, fanya hivi, weka kitu fulani, weka hirizi fulani, fanya na hivi. Ikitokea masala ambayo kama hayo inakuwa ni ushirikina, sheria inakataza. Lakini kutibu tu, nazungusha juu ya mfupa kwa sababu ya nguvu ile dawa, inawezekana kuna matili ya upande wa dawa kazungusha, Sioni kama kutoka kuna ushirikina jambo hili, maadamu jambo hili litakuwa linatibu. Lakini ikitokea wewe kafanya hivi, pita huku, fanya masala kwa kweli kisheria, Allahu a'lam.
Naam, shukran. Naam, halo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunazungumza na nani ndugu yetu na unazungumza kutoka wapi?
Mimi naitwa Juma Nasoro Sadi.
Jiite shekhe tu bwana. Endelea.
Mimi Shekhe, naomba mniweke wazi habari za tarika hii Shadhili, Kadria na Askaria. Ni hilo tu Shekhe.
Basi tafadhali sikiliza majawabu. Sheikh Hamza tusaidie kwa haraka, tunao dakika moja imesalia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni kwamba sisi Waislamu tutakiwa tujinasibishe kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa anna hadha siratun mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili, na hii ndiyo njia yangu iliyokuwa imenyooka, njia ya Uislamu. Ifateni njia hii iliyokuwa imenyooka, msifate vinjia vya vichoroni vikawapelekea kuondoa katika njia yangu. Dhalikum wasakum bi, huu ndio wasia ambao Allah anatupa sisi, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, njia aliyotuachia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema satuftariku hadhihi al-umma, utafarikiana huu umma ila 73 firqa, makundi 73, kulluha fi nar, yote taingia motoni, illa firqatan wahida, isipokuwa kundi moja ambao ndio litakalokuwa limesalimika. Masahaba ridwanullahi alaihim wakamwambia, wama hiya ya Rasulullah, ay firqatun najia, lipi kundi litakalokuwa limeokoka? Makundi 72 yataingia motoni, lipi ambayo itakuwa limeokoka hilo moja? Mtume akasema ma ana alayhi al-yawm wa ashabi, ni ile nitakayokwenda na mwendo wangu mimi pamoja na masahaba zangu. Kwa sisi tunasema hivi, ndani ya Qur'ani tumeambiwa na Allah tabaraka wa taala tuige, tufate Qur'ani, tumfate mtume, tuwafate masahaba ridwanullahi alayhim, kwa sababu tusema ma ana alayhi al-yawm, kundi litakalookoka ni ile litakwenda na mwenendo kama huwa leo wa ashabi na masahaba zangu. Ndugu yangu katika imani ambaye unauliza, na nafsi yangu vile vile na jamii ya Waislamu wote, njia iliyokuwa sahihi, manhaji iliyokuwa sahihi ni manhaji ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa manhaji ya Mtume ni ile aliyokuwa ametuachia. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni vipi? Qala Allah, qala Rasul. Jambo hili limethibiti katika dini, limethibiti tunalifanyia kazi, halijathibiti tunaliwacha. Hiyo ndio mwenendo aliotuachia Mtume Muhammadin sallam. Lakini tujiepushe na makundi. Makundi haya ni hatari, kwa sababu Allah anasema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in, haka wale ambao wenye kufarikisha dini yao wamejitaja makundi, sisi ni kadha, sisi kadha. Manhaji yetu qala Allahu, qala rasulu, qalu sahaba. Amesema Allah, amesema Mtume, wamesema masahaba, wamesema waja wote wema waliokuwa wametukuja katika mwenendo kama masahaba, mwenendo kama wale waja waliokuwa wamekuja baada ya masahaba.
Naam, shukran sana. Kwa kauli hiyo niwashukuruni sana. Nikushukuru sana Sheikh Hamza Mansoor, nikushukuru sana Sheikh Hamza Rajab kwa kuwa nasi katika kipindi chetu cha Uliza Ujue siku ya leo.
Barakallahu fik, jazakallahu khair.
Mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, na kufikia hapo tunakuwa tuna la ziada. Kumbuka hapa studio nilikuwa naye Sheikh Hamza Rajab pamoja na Sheikh Hamza Mansoor ambao wamekuwa ni msaada mkubwa wa kukidhi haja ya maswali yenu ambao umeelekeza katika kipindi hiki kwa siku ya leo. Nikushukuru sana. Ulikuwa nami Khairi James, wabillahi tawfiq. Tafadhali endelea kutazama vipindi vingine vinavyokuja kutoka Mahaasin TV.